Nipo katika kitengo cha huduma ya usafishaji wa damu na pembeni yangu kama unavyoweza kujionea tayari mgonjwa anaendelea kupata huduma hiyo ambapo hapo awali haikuwepo. Huduma hii imezinduliwa mwaka huu mwezi wa 5 na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga.
Changamoto ya kwanza maji yalikuwa yanajaa tumboni. Ya pili wakasema moyo umepanuka. Ya tatu wakasema na tatizo la figo. Sasa hivi na mara ya tano sasa. Alafu naona sasa hivi ni afueni tofauti na awali. Zamani nilikuwa napumua kwa shida. Sasa hivi kidogo napumua vizuri.
Kwa sasa tuna karibu wagonjwa 14 ambao tunawahudumia hapa, na mwanzoni tulianza na mgonjwa mmoja ambaye tulianza naye, lakini siku zilivyokuwa zinaenda wale ambao walikuwa baadhi wako mikoa jirani wameweza kurudi, na kuna wale ambao walipata changamoto wakiwa mikononi mwetu na ilionekana wana uhitaji, tuliweza kuanzishia huduma. Kwa kawaida wengi wanaopata huduma hizo wanatumia bima za afya na baadhi wanalipia, na asilimia kubwa ambao tuko nao wanatumia bima za afya hizi ambayo tunazifahamu wengi inaitwa NHIF, ambayo pia ni bima inayoendeshwa na shirika ya serikali.
Huduma ya usafishaji wa damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara imetoa fursa kwa wakazi mkoani hapa na maeneo jirani kupata huduma hiyo kwa ukaribu zaidi. Helen Kawiche, Azam News.